Yes bwana, mambo vipi mtazamaji? Karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo na matamu kutoka kwa Dosa maarufu kama Dosa Traore, Mdigo mwenye nongwa. Bwana Dosa, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Safi.
Mambo yanakwenda bwana, Ijumaa fulani hivi.
Mungu mwema. Haya, Jumaa biriani leo. Haya.
Dosa mtu wa ibada sana kabisa, unaonekana wewe mtu wa Mungu.
Sana. Na mimi ni mtu wa Mungu.
Kila mtu mtu wa Mungu.
Hapana, Mungu ana watu wake.
Sasa wengine muumbwa na nani?
Mungu ana watu wake.
Sawa sawa.
Na kwenye watu wa Mungu mimi ni miongoni mwao.
Wewe ni miongoni mwao.
Na sifa watu wa Mungu wakifa hawafi.
Wakifa?
Hawafi.
Sawa Dosa, hiyo ni imani. Pengine labda mimi nitashindwa kukuelewa zaidi, ila nafikiri watazamaji watakuwa wanakuelewa. Dosa, kwenye uga wa michezo leo kwenye kombe la shirikisho Azam atakuwa anakipiga pale dhidi ya KMKM, lakini kesho Young Africans klabu bingwa anashuka dimbani dhidi ya Silver Striker kwenda kutafuta yale matumaini ambayo ameyapoteza kule Malawi. Lakini kesho kutwa mnyama Simba Sports naye anashuka dimbani pia. Wao wanasema hawajamaliza ugenini, ameshinda bao 3 ila bado hawajamaliza. Tuanzie kwanza na leo yale ya zakazakazi.
Azam ameshavuka group stage.
We MKM wanautaka
Hapana. Azam sio timu ya kuijadili sana.
wenyewe, wameshapita
Azam itakuwa ni timu ya kwanza kuvuka hatua ya makundi msimu huu kutoka Tanzania.
kutoka Tanzania, kombe la shirikisho, rekodi imewekwa.
Kombe la shirikisho. Rekodi yao wameweka. Lakini Azam vile vile inawezekana ikawa ni timu ya kwanza kufuzu hatua ya makundi nyumbani.
Sawa sawa, inawezekana hapa nakusikia
Upo? Inawezekana. Kwa hiyo tuna sababu ya kumpongeza Azam.
kabisa.
Na mimi kwa mara ya kwanza nikiri, Jonas, nitakuwepo Chamazi leo kwa mara ya kwanza
Leo hiyo kwenda kumshuhudia Azam anafuzu.
Azam FC.
Sawa sawa
Moja slogan ya Azam wanasema burudani kwa wote.
kwa wote. Na wewe ni mtu wa burudani na unaipata burudani
Na mimi ni mtu wa burudani na mimi ni wa wote.
Utata huo.
Kwa hiyo nikisema mimi ni wa wote, wewe fikra zako zipi?
Wewe si mtu wa burudani?
Mimi mtu wa watu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo leo kwa mara ya kwanza Mungu atakaponipa uhai nitakuwa Chamazi.
Sawa. Bwana Dosa, kesho Young Africans wanashuka dimbani na afisa habari wa klabu ya Young Africans Ally Shabani Kamwe alitangaza kiingilio ni bure, yani hakuna kiingilio, ni wewe na miguu yako kwenda uwanjani kutizama mbungi. Young Africans wanataka kufuzu na kuweka historia kwenda kufuzu hatua ya makundi. Lakini mara baada ya taarifa hiyo mashabiki wamekuja bwana katikati hapa wamesema bure tunaitaka na ubwabwa pia tunautaka. Hii imekaaje kitaalamu Dosa? Wewe ni mwanachama na shabiki mkubwa sana wa klabu ya Young Africans.
Kwanza nipongeze Ally Shabani Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu yetu, namna anavyopambana na namna anavyofanya kazi yake. Sanga TV, Ngwale TV, M15.
Ndio tupo hapa.
Hoja kubwa ni sisi juu ya mchezo wetu wa kesho.
Hiyo Silver Striker.
Tunafahamu matokeo ya nyuma, tumefungwa. Na hatukufungwa kwa bahati mbaya. Tulifungwa na hatukufungwa kwa bahati mbaya.
Dosa imekaaje?
Tulifungwa kwa sababu ya Romain Folz. Ameshaondoka.
Sababu
Ya Romain Folz.
ameshaondoka.
Tushakuzungumza sana mimi na wewe. Tukamzungumza sana Folz jina Yanga yake. Tukasema stahili. Na kwa bahati nzuri hatukupepesa macho. Nikasema Romain Folz ninayemfahamu mimi hastahili kuifundisha Yanga.
Watu wakakubeza sana.
Sana. Rafiki yangu mmoja akanitukana mpaka matusi ya mama.
Kabisa kabisa.
Kamwambia wewe inawezekana Mungu kakupa akili lakini hujui matumizi yake. Jonas, waambie wana Yanga tunashinda umchezo.
Kesho hiyo.
Waambie Watanzania si tu kushinda kwenye umchezo lakini tutamzalilisha Silver Striker.
Dosa, wachezaji ambao walicheza mchezo ule ambao waliruhusu kipigo ndo ambao hao tunategemea kuwaona, na kama kutokana na mabadiliko yatakuwa ni machache. Unahisi kitu gani cha ziada ambacho Young Africans amekifanya ndani ya siku mbili hizi kusema kwamba mtawafunga Silver Striker na kuwadhalilisha?
Hakuna mchezaji aliyebadilika wala hakuna kitu kilichobadilika. Jambo la kipekee na jambo la faraja kama sisi wanayanga ni kuondoka kwa Romain Folz.
Ndio. Ni furaha yenu?
Kuondoka kwa Romain Folz. Kama sio sisi, mimi. Jonas unacheka sana.
Ni furaha Mdigo mwenye nongwa.
Alafu tunaringa sana.
Kabisa. Wadigo.
Kwa hiyo tunakwenda kushinda mchezo. Tunakwenda kuvuka hatua ya CAF Champions League group stage kwa kishindo kabisa.
Mbele ya Uchizi Vunga.
Sina shida yoyote na wachezaji.
Uchizi Vunga?
Yaani niwe mkweli, sina changamoto yoyote na wachezaji.
Lakini walitengeneza nafasi nyingi lakini hawakuweza kuzitumia.
Mbinu za mwalimu. Yaani mbinu za mwalimu zilifikia kipindi kwenye goli mchezaji apige nje.
Dosa. Mbona mna mpaka mabomu
Hatubaki mabomu. Mimi nilianza kusema haya tangu mechi ya Simba ambayo alishinda.
kwamba yule alikuwa anamuelekeza Boyeli asifunge.
Ndio. Dube.
Yangu macho Dosa.
Sikio baki nalo.
Yangu macho.
Sikio baki nalo. Lakini ukuambia wana Yanga waje kwa wingi. Waje kwa wingi kuhakikisha tunakwenda kufurahi pamoja.
Kwa wingi. Na ubwabwa juu. Hii Dosa imekaaje kutaka ubwabwa kwanza?
Sijui unaona vizuri? Jonas, tumepewa fursa ya kuingiza mashabiki bure.
60,000.
Tena hii bure na ikaza bure. Na hii haijakuja kwa bahati mbaya. Ni kwa sababu baadhi ya mashabiki na wanachama wa Yanga hawana uchungu na timu. Haijakuja kwa bahati mbaya. Yaani sio kwamba unadhani Hersi alikurupuka kuambia nendeni bure. No.
Watu hawana uchungu.
Anajua kazi anaoifanya, kuna watu wake hawampi sapoti. Kuna watu wake hawamuungi mkono. Lakini watu wale wale, Hersi akikosea anatukanwa. Timu ikikosea wanafanyaje? Wanatukana.
Sana. Ndio maana kawapa bure.
Kwa hiyo kitendo cha yeye kuweka bure tuende sisi uwanjani ni kwa sababu sisi kama mashabiki, sisi kama wanachama tumeonyesha moyo kutokuiunga mkono klabu yetu.
Ndio maana mmekubali bure.
Ndio maana tumewekewa bure. Jonas, nisikilize vizuri. Si unaona hii bure hii?
Nakusikiliza.
Hii bure hii. Bado pia baada ya mechi tutakuja kudiscuss kwa nini pale palikuwa na mapengo. Tutakuja kuniambia.
Yaani mbali na kuwa ni bure.
Bado dakika mechi Jumamosi, si ndio?
Jumamosi.
Sitozungumza baada ya mechi.
Aha.
Mungu akijalia asubuhi yake nitakuja kuambia kwa nini eneo lile walikuwa watu hawajakaa uwanjani.
Unahisi kwa nini watu bado hawatoja uwanjani?
Watu wa Yanga, mashabiki, wanachama, sio watu wa kujitolea 1% kwa ajili ya klabu.
Yaani hawajitolei.
Wao wasubirie tuambiwe supu. Na jana nimesikia kuna baadhi ya wanachama, kuna baadhi ya mashabiki wameomba na pilau juu.
Wakiingia uwanjani.
Kina baba nyanyukeni, Chaumbea kaja. Unajua mimi sikupata usingizi.
Baada ya kusikia pilau.
Sikupata usingizi. Yaani wewe mtu una familia yako, unaacha kula kwa mkeo, unatarajia kule uwanjani patakuwa na pilau. This is too much.
Na inasababishwa na nini ndio sasa?
Yaani unajua mimi nashindwa kuelewa kabisa. Shabiki au mwanachama unapata nguvu gani ya kwenda kwenye public ya media kuwaambia jamani, viongozi wetu sio tu tuingie bure, tunahitaji na pilau. Una dhiki, mshamba wa kula. Mimi nakumbuka Kipindi nafuatilia mziki wa Bongo Flava, kwenye makuzikuzi yangu nilikutana wimbo mmoja unaitwa Starehe Gharama.
Bwana.
Ushakupata ule wimbo?
Anaupata vizuri.
Tunda Mani huyo.
Sipende vya bure bure vina mazara.
Oya oya kaa ukijua
Starehe gharama.
tunakwenda kwenye fiesta. Tunda anapiga ile ngoma pale. Oya oya kaa ukijua, ananatisha baba. Sisi wenyewe tunamaliza starehe gharama.
Starehe. Na mpira ni starehe.
Mpira starehe. Na ndio maana mimi kwenye mpira nakwenda na mke wangu.
Kwa sababu unaenda kuburudika.
Sio unakwenda kuburudika, sinywi pombe, siendi disco. Starehe yangu baada ya mke ni mpira.
Ni mpira.
Shemke ni starehe.
Kweli.
Lakini awe mzuri, awe mweupe, awe mrefu. Kwa hiyo Jonas,
Asiwe na kimo kama Changwale.
sisi tuna changamoto kubwa ya kuingia uwanjani kama mashabiki wa Yanga.
Yanga Afrika.
Yeah. Achana na masiara yote ambayo tunaweza tukayazungumza, lakini bado kwenye msingi wa mashabiki wa Yanga bado unaonyesha kwamba wao hawana mapenzi ya moja kwa moja na klabu.
Kama mashabiki wa Yanga hawaikubali Yanga yao kinda.
100%, 100%.
Dosa.
Trust me, kwa sababu hii East Afrika Mashariki, klabu iliyochukua ubingwa mara nyingi kwenye muda mfupi ni Yanga.
Yanga
Yanga imechukua ubingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu, si ndio?
mara mfululu mfululu.
Yanga imechukua ngao mara ngapi?
Mara tatu.
Mara ngapi jumla?
Saba kuchukua ubingwa.
Kombe la FA mara ngapi?
Na kabisa. Mfululu mfululu.
Achana ligi ya Muungano, achana ile kombe la Toyota, sijui achana na nini, hizi ambazo zinatambulika na ithibati ya TFF. Sisi lakini bado shabiki ili ende uwanjani, afisa habari afike Mbagala akamfanyia hamasa. Jambo la ajabu na jambo la kusikitika ni pale tumetangaziwa bure, lakini bado afisa habari anafanya media tour.
Tu. Yaani ni bure bora afanye media tu watu waende tena kwenye hiyo bure. Unahisi kwa nini Young Africans wamefikia hapo Dosa? Yaani shida haswa ni nini?
Tuna sababu ya zaidi ya milioni kuwatazama wenzetu namna wanavyosupport timu yao.
Simba Sports ya.
Wewe umesema,
Mtani wako huyu ndo yaani sura ya mpira ni Simba na Yanga Tanzania.
nimesema, wewe ndo unasema.
Na wenzenu wameshinda goli 3 ugenini, lakini hapa tiketi za vibopa zishaisha.
Brother, kama kumbukumbu yako iko sawa, kuna mechi Simba alicheza nakumbuka na Ismailia Benjamin hiyo.
Yeah.
Benjamini.
Benjamin.
Ile
Alikuwa ashapigwa
mechi ilikuja ikaharibika hapa kwa sababu ya mvua.
Mvua.
Kesho yake wale wakakata tiketi wakaingia tena uwanjani.
Dada deki wamekata mara mbili.
Mechi hii sisi
Moja. Bure.
bado tunafanyiwa hamasa.
Yaani ni bure afu bado wanafanya media tour.
Mimi mashabiki wa Yanga wana sababu zaidi ya milioni ya kunichukia, lakini mimi siwezi nikakaa kimya nikaona jahazi linazama.
Lazima upige yowe wakomboe wenzio.
Tuzinduke. Shabiki wa Simba kuja kwenye mechi ya Yanga, yale ni mapenzi ya dhati na yale ni zaidi ya mapenzi, ukweli.
Toa mpira.
Na ndio maana kwenye mechi ya Yanga wakuti mashabiki wengi wa Simba, na kwenye mechi ya Simba wakuti mashabiki wengi wa Yanga, kwa sababu ni swala la kujitolea lile. Lakini swala la shabiki wa Yanga kwenye mechi yake ni hiari, ni lazima.
Sasa. Wewe si shabiki wa Yanga lazima uende.
Si mwanachama nenda.
Isupport timu yako.
Sasa mimi waifu kaniuliza, sababu ni waifu ni mtani naye. Hey, kaniuliza haya uwanjani kumewekwa bure.
Unaenda
Na tushazoea kwenda uwanjani, tumeambiwa na mechi ni ya kwenu. Je, mimi nafanyaje? Nikamwambia hii vita ni ya ndugu Ekato nyumbani.
na pilau. Aise.
Ndio.
Na pilau usisahau hapo mnapewa. Ukiingia unakula kipaseli chako.
Kabla ya kuingia unakutana na maji ya tajiri Jiboost. GSM. Maji makini kabisa.
Safi sana.
Baada ya mechi ilikuwa hapo ndio ushavuka group stage hapo. Unatoka na plate yako ya pilau.
Utaja kunikubali siku moja. Mimi nimeishi na babu muda mrefu. Babu aliwahi kuniambia, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Yeah, kweli.
Yaani katika kipindi ambacho viongozi wa Yanga wanatakiwa kuwa wakali kwa mashabiki wao ni kipindi hiki.
Sasa.
Sababu wamepata kila aina ya starehe. Kila aina hitaji la kwao wamelipata. Ukiwauliza mashabiki wa Yanga hitaji lao namba 1 ni nini, watakwambia ni kuchukua ubingwa wa ligi.
Kweli.
Namba 2 ni kumfunga mtani.
Kimataifa na option ya tatu.
Kimataifa ni option ya tatu, na tumecheza robo finali. Tumecheza finali. Lakini bado mashabiki wanasua sua. Tuna shida kwenye hiyo engo.
Sawa, Dosa, watani zako Simba Sports tumeona wameweza kutoa taarifa kupitia ukurasa wao wa Instagram, lakini pia ukipita kwenye ukurasa wa CAF pale wameweza kuweka wachezaji ambao wanagombania tuzo ya mchezaji bora wa ligi anayecheza ligi ya ndani Afrika nzima 2025, lakini na timu bora. Lakini katika hayo yote ni Simba tu ambaye anaonekana pale. Shomari Kapombe yuko pale, hatujamuona Pacome Zouzoua, hatujaona mchezaji yoyote wae ambaye anacheza pale Young Africans.
Pascal Msindo hayupo.
Hatujamuona.
Faisal au umemwona Pacome tu?
Hayupo pia. Kwani umemwona Pacome pale?
Nimeona ulivyotaja Shomari Kapombe, lakini Pacome hayupo.
Ni Shomari Kapombe. Umejisikiaje Shomari Kapombe?
Kwanza nimpongeze. Nimpongeze sana. Tunafahamu kwamba tuna upinzani nao. Tunafahamu kwamba upinzani wetu kuna nyakati unavuka hatua unakuwa uadui. Lakini tunapokuja kwenye jambo la kimataifa kama hili, sio dhambi, sio kesi, wala sio kosa kwa shabiki yoyote, kwa mdau wa mpira yoyote, wa timu yoyote, kwenda kumpongeza nani? Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe. Safi sana. Naona mpongeze.
Sina access ya kukutana naye, lakini nafikiri kupitia M15 salamu zitamfikia. Bwana Dosa, shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga, anakupongeza.
Sawa sawa. Na umefurahi.
Sitaki kusema nimefurahi, lakini ila nampongeza.
Unampongezaje kama una furaha?
Sasa mtu unaweza kumpongeza bila hata kufurahi.
Endelee.
Unaweza ukampongeza mtu bila kufurahi.
Pongezi zako Dosa hazijaambatana na furaha kuona Shomari Kapombe ameingia kwenye kinyang'anyiro.
Furaha yangu ni kwa sababu ni Mtanzania,
Umefurahi kwa sababu ni Mtanzania.
lakini sio hayo ambayo unayaminishia wewe.
Mtanzania ndiye, lakini si mchezaji wa timu ya taifa, anachezea Simba, ndo kapteni wa Simba sasa hivi.
Ndio kapteni wa Simba hivi sasa.
So kula usinga kama
Basi hongera kwake. Lakini furahia haijaenda tu kwa Shomari, hadi kwa wana Simba wenyewe pia wamefurahi.
Sawa sawa.
Watanzania ambao wenye mapenzi ya dhati na nchi pia wamefurahi.
Sawa sawa.
Lakini zaidi familia ya Shomari Kapombe imefurahi sana.
Sawa sawa. Ni heshima.
Sio jambo dogo jina lako kwenda kutangazwa pale Cairo Masri.
Bwana wewe. Hatari kule.
Sio jambo dogo.
Do.
Siku ya tuzo ina maana Shomari Kapombe atakuwa amekwea pipa kwenda mpaka Cairo Misri, si ndio? Akiwa amevalia suti yake kali, si ndio?
Ndio.
Akiwa anasubiri kutangazwa kama yeye anaweza kuwa mchezaji, sina hakika kama atakuwa.
Bora.
Lakini kitendo cha yeye kwenda kufanya mahudhurio tu pale ni heshima kubwa kwa taifa.
Sawa sawa.
Lakini wanahabari, Shomari Kapombe amefuata nyayo za Fiston Kalala Mayele. Shomari Kapombe amefuata nyayo za Djigui Diarra. Wakati sisi tunacheza mashindano haya fainali, tulikuwepo huyo,
Kumbuka.
si ndio? Kwa hiyo Kapombe amefuata nyayo.
Ndio.
Lakini kwa wakati huu tunamzungumza Kapombe zaidi kwa sababu ndio aliteuliwa,
Ameonekana yeye.
ameonekana yeye. Vilabu vyote vina wachezaji wangapi?
Vina timu ngapi? Ligi yetu 16 tufanya ligi kuu, si ndio?
Timu nyingi sana, 16 sasa hivi.
Kila timu weka wachezaji 20.
Wengi sana.
20 mara 16.
Wengi sana.
Alafu naenda DRC.
Wachezaji 320 Tanzania nzima.
Wachezaji 300 kaonekana yeye.
20.
Ndio maana nikasema kama wachezaji na wao pia wakisimama kwenye uzalendo, Instagram ingejaa pongezi za Shomari Kapombe. Sababu Azam ina wachezaji 33. Yanga 32. Simba 33. Singida. Kwa hiyo kwa kifupi, kitu alichokifanya Shomari Kapombe ni kikubwa. Ni kikubwa. Kama tukiacha uchale uchale huu, kila mtu anaweza akampongeza Kapombe.